Point ni zaidi ya habari.
Kulingana na mazingira ya sasa hivi. Na bahati nzuri waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza kwamba ni kweli taifa letu halijakumbana na changamoto za kigaidi, lakini tumeshuhudia viashiria mbalimbali vya kigaidi vikitokezea katika nchi hii katika nyakati kadhaa. Lakini hata majirani zetu na wenyewe wamekumbana na matatizo ya kigaidi. Na mfano mzuri ni hivi karibuni nilieleza hapa katika kwamba tulifanikiwa kuweza kuwapeleka watuhumiwa wawili wa kigaidi kutokana na tukio lililotokezea Uganda. Hii inaashiria kwamba umuhimu wa itifaki hii, ikiwa moja katika madhumuni yake makubwa ni kusaidia kubadilishana taarifa, kubadilishana uzoefu, kubadilishana mafunzo na ujuzi mbalimbali.
Kama nchi tunakosea sana tunaposaini kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa, lakini ikifika wakati ya kuridhia na kupitisha bungeni mnaleta kwa kuchelewa. Sisi kama nchi tunapokwenda kuiridhia, tunaomba tafadhali sana isimamie haki za binadamu, kwa sababu itakapopitishwa isichukue wale ambao ni watu wametuzidi kisiasa, wametuzidi kwa mambo mbalimbali ya kibinafsi. Wakati mwingine kiongozi aliye madarakani au chama kilicho madarakani kikaamua kukandamiza watu kwa kupitia itifaki hii.
Itifaki hii pamoja na kuchelewa kwake, lakini sasa ni wakati mzuri kwa sababu tumeichakata kwa kipindi kirefu, tumeangalia pattern ya matatizo. Maana yake ugaidi kama alivyosema mwenzangu unaweza kupangwa eneo jingine, lakini ukaja ukatekelezwa kwenye nchi nyingine. Sisi kama Watanzania, kwa sababu Watanzania si kisiwa, na kwa sababu tunaweza kuondoa tatizo moja kulipeleka eneo jingine, Tanzania ni eneo ambalo kila mtu analitizama na angependa kutujaribu kuona kwamba kwa kweli tunataka tuvunje historia ya Tanzania kwamba ni eneo la amani. Ombi langu kwenu, kwanza turidhie itifaki hii.
Itifaki hii ni muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kupitia itifaki hii itatusaidia kwanza kukabiliana na masuala ya ugaidi, kukabiliana na masuala yote ya machafuko, lakini kikubwa kama nilivyosema hapo awali ni swala zima la kubadilishana uzoefu. Maana ugaidi kwa kawaida unakuwa ni planned, unakuwa ni organized. Sasa tukiweza nchi za Afrika kuja pamoja, kuelimishana, kukumbushana namna bora ya kudhibiti masuala haya ya ugaidi, itatusaidia sana.